Mama mzazi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amezungumza mengi katika mahojiano aliyoyafanya na Jambo TV juu ya tabia za mwanae pamoja na malezi yake ya utotoni. Yapo mengi ambayo ameyasimulia ikiwemo Heche kuwahi kutaka kuchoma shule, tabia ya Heche kupenda haki, Heche kukosa ada ya shule, kufukuzwa shuleni, lakini pia hata wao kutolewa vitu nje kwa ajili ya Heche kwa sababu ya mambo yake ya siasa. Lakini kubwa ni kwamba mama huyu amefunguka kwamba anamuombea sana mtoto wake na laiti kama angewahi basi angemzuia John Heche kwenye mambo ya siasa. Nitakuwekea sauti yake uisikilize mama huyu ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari na comment ni nyingi sana. Comment ni nyingi sana kufuatia haya ambayo mama Heche alikuwa akiyazungumza, kwa sababu unaweza kujifunza kitu kutokana na wazazi wa wanasiasa. Moja kati ya wadau amekuja ameandika, pole sana mama, hongera kwa uzao wako. Kuna mama kama wewe kajaliwa watoto kama wewe, lakini wameishia kuwa mashoga. Mtu mwingine ameandika, mama pole, mwanao sasa ni mali ya taifa. Mtu mwingine ameandika, kazi ngumu zinataka watu wagumu pia. Mtu mwingine ameandika, mama anaonekana ni jembe kweli, mama mkavu hadi la. Mtu mwingine ameandika, mama pole sana, tunaomba jikaze, huyu mtu ana manufaa kwa nchi, tuachie, ipo siku utalindwa na unaowaogopa na utajua thamani ya mwanao. Mtu mwingine ameandika, mama umezaa jembe la kazi, hamna namna, acha kijana wako aikomboe nchi hii, uzao wako mwema ni manufaa kwa taifa. Wazazi wenzio wanazaa chawa na vibaraka wa watawala, wasema ndio na wenye kujipendekeza tu, lakini wewe ulizaa kiongozi mwenye uthubutu na maono pia jasiri. Basi acha atutumikie, aongoze njia ya mapambano. Sisi waoga wengi angalau tunaamshwa sasa na kupata ujasiri. Hongera sana mama. Mtu mwingine ameandika, asante mama kwa malezi yako ya Heche na Chacha. Mtu mwingine ameandika, wahuni wamekataa ualimu kwa kupigania haki za Watanzania, lakini ukisikiliza hii video utagundua polisi wa Tanzania wanatumika vibaya sana. Sasa hapa mama alikuwa akimzungumzia Heche pamoja na Chacha. Mtu mwingine ameandika, mama anaongea kwa hisia sana, msikilize mama yao mzazi, alafu unaweza kushare na sisi umejifunza nini kupitia maongezi haya ya mama mzazi wa John Heche.
Nilimshukuru Mungu kwa sababu kwanza udiwani aliupata sipo. Ningekuwepo ningemzuia. Kazi ya siasa sikuipenda mimi. Niliyofurahia kwenye siasa hii sijapata wakati wa kwa sababu kila mara unakuta shida zinakuja kwa upande wa serikali. Akiwa diwani hata tulihamishiwa vitu tukatupiwa nje. Kipindi kile cha ubunge hata kuna maruerue mengi sana yalikuwa yakiletwa nyumbani. Na hata wakati mwingine tunarushiwa hata madude, kwa mfano mbwa anga, sijui ni mbwa, sijui ilikuwa kitu gani kile kimeuawa, kikaja kikarushwa kwenye ukuta kikadumbukia ndani. Chacha pia nilikataa, hata kwa Chacha nilikataa sana. Chacha ujue tena alikuwa mwalimu. Na John alikuwa mwalimu. Chacha walikuwa wanabishia hapo, wanasema kwamba mambo ya cha kivumbi sijui nini hawawezi. Lakini nilimzuia sana Chacha tena kwenye siasa hiyo. Chacha akasema, mama, unajua kilichopangwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitengua. Kuna siku moja walimkamata Chacha, polisi walimkamata Chacha, ilibidi nikawapigia magoti kabisa. Nilipopiga magoti na Chacha anataka kuongea na mzuia, Chacha nyamaza, manake ukipaniki hivyo utaleta shida. Lakini mimi mwenyewe kama mzazi ilibidi nikapiga magoti kwa kuomba msamaha. Lakini wale watu hawakuelewa, walienda na alikuwepo rafiki yao na baba yao anaitwa Gimeno. Gimeno ndiye alienda kumtoa mule.